Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Alama Online TV, karibu tena katika uchambuzi wa mchezo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Mchezo umemalizika hivi punde ambapo Simba wamepoteza kwa mabao 3-0. ASEC wameshinda bao 3-0 ambapo mchezo huu ulikuwa na ushindani mkubwa kabisa. Ukiangalia takwimu zenyewe, Simba wameongeza position kwa 55-45, licha ya kuongoza, lakini wameshashindwa kufunga hata bao moja. Kumrazi wamepiga kona 16, alafu ASEC Mimosas wamepiga kona 14. Offside 1 kwa Simba, kwa fouls 16 kwa Simba, 14 kwa ASEC Mimosas. Alafu mashuti waliolenga lango ni 11 dhidi ya 13 waliopiga ASEC Mimosas, alafu Simba wakipiga mashuti 10, mashuti yakilenga langoni 4 pekee, ambapo ASEC Mimosas waliweza kupiga mashuti 11 waliolenga lango na 3 kuingia kambani, ambapo naweza nikasema leo Manula amekuwa almanusula ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo baada ya kupangua penati 2 kwa mfululizo Berkane na Gendarmerie, ambapo ni 2-2 na mchezo umemalizika hivi sasa. Kwa hiyo wametoka sare ya mabao 2-2. Kwa hiyo kundi hili moja kwa moja ASEC Mimosas ataenda kuongoza akiwa na pointi zake 9, ambayo ilikuwa ni mechi ya raundi ya 5 mzunguko wa 5 kundi D. Tukiangalia the way ASEC Mimosas walivyokuja na mfumo wao ambao kwamba walikuja kwa kuwatega Simba kwamba wakiingia kwenye mfumo wao ili waweze wao kupata goli, ambapo tukiangalia ASEC Mimosas walianza kucheza mpira kwa kuanzia nyuma. Ukiangalia Simba na wenyewe walikuwa kama wakiwasoma fulani hivi, lakini wamejikuta Simba wakajisahau wao na kuingia kwenye mtego wa ASEC Mimosas, wakijikuta wakifungwa bao la mapema kabisa dakika ya 16, bao ambao lilifungwa na Karim Nkwame, ambapo wakajikuta wakipoteza umakini. Goli limetokana na safu mbovu ya ulinzi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo marking yao leo ilikuwa mbovu. Sijajua shida ni nini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wamekuwa kama sijajua kwa sababu ni nini shida ni nini. Najua kocha atakuwa ameshaliona hilo, ataenda kulifanyia kazi mchezo ujao dhidi ya Gendarmerie uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia hata ukiangalia the way walivyoanza katikati, Simba walionekana kuwa bora, lakini wao ASEC Mimosas walikuwa wanapita njia za pembeni, ambapo hususan ukiangalia mabao ya mawili ya kipindi cha kwanza yote yalipitia upande wa kulia wa ASEC, lakini pia upande wa kushoto wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Msemo hapa yes nimeupata vizuri kabisa, ambapo ASEC ameongoza akiwa na alama zake 9, akifuatiwa na Berkane na alama zake 7, lakini pia Simba Sport Club akiwa na alama zake 7. Wa mwisho anayeburuza mkia ni USE Gendarmerie kutoka nchini Niger. Ndivyo ulivyo msimamo wa kundi D, ambapo ASEC ameweza kuongoza kwa pointi hizo hapo kama 9, lakini pia wawili wamefungana pointi 7-7 hawa Simba na Berkane. Alafu na Gendarmerie akiwa na pointi 5 baada ya sare ya leo ya 2-2 dhidi ya Berkane. Moja kwa moja Simba kikubwa walichofeli wamejikuta wakijisahau sana katika safu yao ya ulinzi, lakini pia kiungo hawakuwa bora zaidi. Ukiangalia kocha licha ya kufanya mabadiliko, Simba kama wakawa wamekuja mchezoni hivi, lakini wakajisahau tena kwa mara nyingine kona ambayo ilipigwa ASEC na kuweza kupata bao la tatu kupitia kwa mchezaji wake Karim Kanute dakika ya 51, ambapo Simba wakajikuta wakipigwa mabao 3-0. Hapo unaweza ukaona kwamba Simba baada ya kocha Pablo Franco kufanya mabadiliko ya kumtoa Mzamiru Yassin na kumweka Tadeo Lwanga, lakini pia kumtoa Kibu Denis kumweka Peter Banda kuleta mafanikio kidogo. Mwangalia pale Lali Bwali ya pisha, pia Lali Bwali ya pia alimpisha Bernard Morrison ambaye aliingia upande wa kushoto, lakini akawa anabadilishana hivi, akawa anacheza mfumo fulani hivi kama mshambuliaji, lakini pia ni kiungo ambao alikuwa anarudi nyuma akipanda mbele. Bernard Morrison ambaye amekuwa na wakati mzuri kabisa, lakini leo hii ameshindwa kutamba mbele ya ASEC kwa sababu wamekuwa bora zaidi wao katika kuzuia. Ndicho walichowawini Simba, lakini hata pressing yao Simba leo ilikuwa mbovu kwa kushambulia. Angalia the way walivyokuwa wanapeleka mashambulizi, yalikuwa yakiishia kwenye mabeki wa klabu ya ASEC Mimosas, ambapo ni tofauti na wao the way walivyokuwa wanafanya marking, kwamba walikuwa wanakabia macho wakiwaangalia wachezaji wa ASEC Mimosas, kitu ambacho kimepelekea kuwagharimu kuruhusu mabao 3-0 katika mchezo huu wa leo. Sehemu nyingine tukiangalia kuhusiana na penalti ya kwanza ambayo Manula ilitokana na makosa ya mabeki wa klabu ya Simba, ambapo mpira ilikuwa ni counter attack, walikuwa wanashambulia Simba lakini wakapoteza mpira ambao wakauchukua ASEC, lakini pia counter attack ikapigwa. Manula akatoka langoni kulingana na mshambuliaji kuwa peke yake pasipokuwa na beki yoyote wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lengo na mazumuni ni kushika mpira, lakini kilichotokea mshambuliaji akawa na akili akapeleka mwili, goalkeeper akamgusa mwilini mshambuliaji wa ASEC akaenda chini. Lakini pia licha ya hiyo yote referee akafunika mkwaju wa penalty, lakini Manula haikumpa tabu sana wala haikumpa wasiwasi kwake, ilikuwa ni rahisi mno, akaweza kuucheza mkwaju huo wa penalty. Lakini si hivyo, hata kipindi cha pili kwenyewe iliweza kutokea penalty ambapo Joash Onyango, mashambulizi makali ya ASEC Mimosas ambayo ilitokana na kupitia pembeni, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba leo ASEC walikuwa wanapitia pembeni sana zaidi hata katikati kwa hawapiti, ambapo kwa raundi hizi zilikuwa ni kwa Shomari Kapombe ambapo alitokea mshambuliaji kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas upande wa kushoto kwa ASEC, lakini pia ni kulia kwa Simba Sport Club, ambapo Onyango alijikuta anazidiwa kasi na winga wa ASEC, lakini pia akataka kupiga tackle ambayo aliambulia miguu ya mchezaji huyo na referee kufunika mkwaju wa penalty. Lakini pia si haba vile vile Aishi Manula hakiumpa pressure sana, akaweza kucheza mkwaju ule wa penalty ambapo amecheza mikwaju ya penalty miwili kwa mchezo mmoja. Kwangu mimi kwa leo, mchezo wa leo Manula ni man of the match kwa sababu ukiangalia alivyojituma, mashuti 11 yamelenga lango na mashuti 3 pekee ndo yaliingia langoni. Kwa hiyo unaweza ukaona mashuti 8 yote ameweza kuyatoa. Kwa hiyo ndicho kilichopelekea uwanja huo, mchezo huo kumalizika kwa 3-0 ambapo Simba kufungwa mabao 3. Lakini pia Manula ameendelea kuonekana bora kabisa kwamba yeye yes ndiyo ni Tanzania One. Focus sasa hivi Simba wana focus katika mchezo wa raundi ya mwisho ambao watakuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukulingana na mchezo wa leo kuwa wamepoteza ugenini kwa idadi ya mabao mengi, wameconcede mabao mengi pia sasa hivi. Tuangalie hapa haraka haraka jambo jingine ambalo Simba wamelifanya limewagharimu wao katika mchezo wa leo, upande wa kushambulia, ambapo wao Simba walikuwa wanashambulia kwa muda mwingi, lakini tuseme kwamba walikuwa wanacheza mpira kwa muda mwingi pasipo malengo, ambapo wao wenzao ASEC walikuwa wanacheza mpira wa malengo ambapo wameweza kujipatia alama. So tunaweza tukaona Simba inabidi wabadilike kwa hilo kwamba wanapokuwa wana mpira inabidi wawe wanacheza kwa malengo. Pasi inapita sehemu fulani, lengo na mazumuni ni kuweza kupata bao, sio kucheza mpira pasipo na mabao au pasipo kufunga. Mashuti yamelenga lango 4. Licha ya kuwa ugenini sawa ndio, japo kilichowapelekea kwa sababu wamemiliki mpira wao muda mrefu au muda mwingi, kwa nini why washindwe kupiga au kushuti mashuti yaliyolenga lango? Hiyo ambapo kupelekea na kuwa kwamba Simba msimu amekuwa na changamoto ya kufunga striker wao, wamekuwa hawafungi muda mwingi, wamekuwa kama viungo ndo wakifanya kazi. Leo Sakho alikuwa katika ulinzi mkali kabisa, hajaweza kufurukuta, hatujamuona. Kocha ameingia na plani ya kwamba kuna kijana mtu ambaye ni hatari sana, kwa hiyo adhibitiwe kwa makini, na the way walivyoweza kumdhibiti hakuweza kufurukuta kwa lolote lile. Ndivyo hivyo ulivyokuwa umekamilika mchezo huo baada ya Simba Sport kupoteza mabao 3-0 na ikirejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu ambao utafuatiwa dhidi ya Polisi Tanzania kabla ya mchezo wa marudiano ambapo watacheza watakuwa katika na kushukuru mtazamaji wa Alama Online TV, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kwa Alama Online TV, Facebook, TikTok pamoja na Twitter.